الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مرحبا بالإخوة في هذه الدورة الشرعية المباركة في مسجد ابن علي في حي بومبولولو في مدينة MOMBSA بدولة KENYA. والحمد لله، الشكر لله عز وجل، ثم إلى الإخوة الذين رتبوا هذه الدورة، نسأل الله يجعلها في موازين حسناتهم. أخونا الفاضل الشيخ الفاضل حفظه الله تعالى أبو عثيمين تقدم في الجلسة الأولى بمدارسة الآداب العشرة للعلامة الشيخ صالح العسيمي حفظه الله تعالى. وكما هو معلن لنا جميعا أن مجلسي في هذا الوقت كتاب الصوم أو كتاب الصيام، كلاهما ذكره المؤلف أو الشارح أيضا ابن حجر في فتح الباري من صحيح البخاري. وسنحاول بإذن الله تعالى نعلق على بعض أو على هذه الأحاديث تعليقا ميسرة إن شاء الله حسب الوقت. Leo kama tulivyotangaziwa kwamba barnamij yangu mimi ala alkhususia ni katika kitabu as-sawm au kitabu as-siyam. Yuqalu kitabu as-siyam au kitabu as-sawm min sahih al-Bukhari. Na la shaka kwamba talib ilmi anafahamu manzila ya sahibu al-kitab, na ajmaa al-ulama al-muslimin qatibatan ala anna asahha al-kitab ba'da kitabillah sahih al-Bukhari. Ulama al-muslimin wote wamewafikiana ya kwamba kitabu sahihi baada Qur'ani ni sahih al-Bukhari. Sasa ikiwa sahih al-Bukhari ni asahu al-kitabi baada kitabillah, inatakiwa ifanyiwe i'tina kabira jiddan fi wasati tulab al-ilmi, kusomeshwe kitabu hiki kwa wingi, na insha Allah tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe umri katika sanawati alqadima. Nimetia azma ikimaliza Bulugh al-Maram tufanye mudarasa ya Sahih al-Bukhari insha Allah. Maulama wametilia umuhimu zaidi katika kitabu hiki, kifanyiwa shuruh, kifanyiwa ta'liqat, ikhtisar mbalimbali kuonesha umuhimu wa na martaba na manzila wa kitabu na muallif. Al-Imam al-Bukhari amir al-mu'minin, kama anavyojulikana amir al-mu'minin fi al-hadith, idha utliqa amir al-mu'minin fa huwa al-Imam al-Bukhari. Ikiwa limetamkwa amir al-mu'minin katika hadithi moja kwa moja ni al-Imam al-Bukhari. Kama likitajwa Sheikh al-Islam anakuwa maarufu man Ibn Taymiyyah, pamoja kwamba Sheikh al-Islam kuthur, lakini imekuwa ni laqab ambayo ni mashhur kwake rahimahullah. Imam al-Bukhari biikhtisari jina lake ni Abu Abdullah, kunya yake ni Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bardizbah al-Bukhari. Muhammad Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bardizbah al-Bukhari, au taqulu Muhammad ibn Ismail al-Bukhari biikhtisar, kwa ufupi. Alizaliwa tarehe 13, ulida fi 13 min Shawwal mwaka wa 194 Hijria. Alizaliwa mwaka wa 194 Hijria mwezi wa Shawwal tarehe 13, na alifariki fi nafsi shahr, ay nafsi mwezi wenyewe ni Shawwal tarehe mosi Mwaka wa 256 Hijria. Tufia rahimahullah ta'ala fi awwali, yani yuqalu yawm al-Eid, awwal yawm min Shawwal, ambayo ni yawm Eid. Eid gani? Eid al-Fitr, mwaka wa 256 Hijria. طيب، كتاب الصوم أو كتاب الصيام. Sheikh Al-Allama Ibn Hajar katika Fath al-Bari asema kilahuma warad, kilahuma warada, yani tasmiyatuhu bi kitab as-siyam au kitab as-sawm. Na saumu lughatan al-imsak. Saum katika lugha maana yake ni kujizuia, al-imsak, kujizuia hata kuzungumza. Katika lugha inakusudiwa au ikitajwa au humaanishwa maana ya saum, yani hata mtu akajizuia kuzungumza, inni nadhartu lirrahmani sauma falan ukallima alyawma insiya. Hivyo ilikuwa saum huna ni limsak anil kalam. Kadhalika yuqalu katika farasi ambaye amefungwa hatembei, khailun siyamun wa khailun ghairi siyam. Khailun siyam yani umsika anil mashi wa anil sayr, aliyezuiliwa amefungiwa kutembea. Ama siyami au saum katika sharia, maulama wametaja taarifu mbalimbali. Ibn Hajar rahimahullah katika Fath al-Bari yaqul imsakun makhsusun fi zamanin makhsus an shay'in makhsus bi shara'itin makhsusa. Ndio taarifu ya nani? Ibn Hajar dhakarahu katika Fath al-Bari. Imsakun makhsus, yani kujizuia ambako ni khasa, si kila aina ya imsak. Kujizuia kula, kunywa, jimai na matamanio ghairi. Imsakun makhsus fi zamanin makhsus, katika zama ambazo ni khasa, min tulu'i al-fajr ila ghurubi ash-shams. Kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Hadha huwa al-waqt al-makhsus lis-siyam. Imsak makhsus fi zamanin makhsus an shay'in makhsus, kitu khasa, si kilijizuia na kila kitu. Shay makhsus, al-akli wash-shurbi, al-jima'i, yani jamii al-mufattirat. Hizo ni vitu ambavyo ni khasa unajizuia navyo. Waweza kutema mate, waweza kutema mate, waweza kuzungumza, zungumza, lakini ongea maneno mazuri. Kwa hivyo si kujizuia na kila jambo. Na bisharaitin makhsusa, kwa masharti ambayo ni khas. Jizuie muda gani, unaanzia saa ngapi, wamalizia saa ngapi, wa hakadha. Hiyo ndio taarifu ya siyam aliyoitaja Ibn Hajar katika Fath al-Bari. وقال العلامة ابن عثيمين رحمه الله تعالى في شرح الممتع وغيره قال إمساك بنية، ametia qaid ya nini? Ya nia. Imsakun biniyati, yani la budda kuwa na nia. Lau mtu amejizuia kula, kunywa, jimai wa ghairiha bila kutia nia saum, anapata thawabu ya saum? La. Idha la budda kuwa na hii qaid, imsakun biniya, wa huwa al-mukhtar. Imsakun biniya min jamii al-mufattirat min tulu'i al-fajr ila ghurubi ash-shams, au imsakun biniyatin ta'abbudan lillah. Imsakun biniya ta'abbudan lillah, wajizuia na nini? Kujizuia pamoja na kuwa na nia kwa vote venye kuharibu saum, kwamba mimi nafanya ibada. Hiyo ndio taarifu ya saum. Nyingine au taarifu ya Sheikh Ibn Uthaymeen wa zimekuja taarifu mbalimbali, lakini nimechagua hizi mbili, na laalla aqrabu ila sawabi Ndio taarifa ya Sheikh Ibn Uthaymeen, imsakun biniyatin. Tayib, labda uweke hiyo qaid, hata kama utakuja imsakin biniyatin makhsus fi zamanin makhsus la basa kama idafa, lakini labudda nia iwepo. Tayib, thumma musannif rahimahullah ta'ala, kama mnavyofahamu Sahih Bukhari mpangilio wake ni wa ajabu sana, na hii yote ni kuwa ya ilmu ya musannif rahimahullah. Lakini lau ukisoma Sahih Muslim unakuta mpangilio wake ni mzuri zaidi kama kuliko mpangilio wa Imam al-Bukhari. Lidhalika qala ahad al-ulama laqad faqa al-Bukhari sihhatan kama faqa fi husni as-sani'ati Muslim. Laqad faqa al-Bukhari sihhatan, Imam al-Bukhari amezidi, yani amepaa daraja, faqa, tajawaza katika masala ya siha. Lakini kwa mpangilio Imam Muslim kama sahha, kama faqa fi husni as-sani'ati man Muslim. Maana za kuta hadithi huku kwa ya Sahih al-Bukhari mathalan fadlu as-sawm, ukaikuta huko masala haji huko hivi. Tamam. Lakini Sahih Muslim ukisoma hadith siyam kuta zi murattaba vizuri, tartib ajib jiddan, rahimahullah wa rahimahumullah jami'an. Tayib, kwa hivyo utakuta hapa al-akhi naye pia amejaribu pia kuweka weka ili iende kimpangilio kwamba hukumu siyami na fadhlu siyamu hakadha. Amejitahidi na amekata vile vile zile sanad kwa sababu ya wakati wenyewe. Naam, fadhal iqra, jazakallah khair.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال ابن حجر رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله عنه.
صاحب الكتاب هو الإمام البخاري. إمام البخاري. تمام. طيب، بارك الله فيك.
أحسن الله. قال الإمام البخاري رحمه الله عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصيام جنة، فلا يرفث ولا يجهل، وإن امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل إني صائم مرتين، والذي نفسي بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله تعالى من ريح المسك، يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي، الصيام لي وأنا أجزي به، والحسنة بعشر أمثالها.
بارك الله فيك. طيب، قال رحمه الله تعالى حديث ya kwanza si kwa hasba tartib wa Bukhari, lakini hasba ya zile hadithi al-mukhtara kwa mujibu wa mpangilio wa akhuna jazakallahu khair. Hadithi ya kwanza ni fadhlu siyam, sawm. Maana yake ukiangalia katika Sahih Bukhari au katika sharh ya Fath al-Bari utakuta hadithi ya kwanza ni wajibat as-siyam au wujubu as-siyam, ndio awalu bab baada ya kitabu as-siyam, alafu namba yani rakmu 1 bab al-awwal wujubu as-siyam, wujubu as-siyam. طيب، قال حديث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ثم تومي عليه الصلاة والسلام: الصيام جنة. الصيام جنة. نين معنى جنة؟ جنة أي وقاية. Siyamu ni junna bimaana ni kinga, inamkinga mtu na nini? Na maasiya. Na baadhum qalu wiqaya minan nar, kwa sababu ni kinga ya moto, kwa sababu madhambi ndio yenye kumpeleka mtu kuingia motoni. Kwa hivyo unapokuwa katika saumu unakuwa unajikinga na nini? Na maasi. Wiqayatun min adh-dhunubi allati qad takunu sababan lilhalak au lihalaki al-insan wa lidkhulihi an-nar. Kwa hivyo siyamu ni junna, junna. Na katika Imamu An-Nasai katika riwaya Ilikuja ziada kajunnati ahadikum min alqital, kama ile ngao ya mmoja wenu anayoitumia katika vita. Siyamu junna, imekuja ziada hiyo inda an-Nasai, kajunnati ahadikum, kama kinga ya mmoja wenu lilqitali au min alqital. Kwa hivyo hii somo inakukinga na maasi, inakukinga na madhambi, inakukinga na machafu, inakukinga na moto wa Jahannam. Fala yarfuthu wala yajhal. Kwa hivyo mmoja wenu akiwa katika saum, fala yarfuth. Na hapa ni saumu imekuwa ni am, iwe ni saumu ya wajib au saumu ya nafila, sababu saumu ya Jumatatu Alhamisi ni saumu na saumu ya Ramadhani ni saumu. Kwa hivyo hii fadhila saumu inaingia ala al-umum, si khasa ya Ramadhani. Tayib, qal fala yarfuth. Na tabia hizi au na mambo haya yanakatazwa katika sunna na katika faridha. Fala yarfuth, si kwamba umefunga Ramadhani ndio uilinde saumu yako alafu siku za kawaida umefunga unakuwa hujali. La, saumu saumun, illa Ramadhani ina mazaya khasa na ina khasais na ina makana na ina fadail. Tayib, lakin as-saim huwa huwa, sio alladhi sama Ramadhan walladhi sama yawm al-ithnain ni yule yule. Kwa hivyo yale ambayo mengi mazuri anaotakiwa kuyafanya ndani ya saumu ya Ramadhani na kadhalika siyami nafila, na yale anaotakiwa kujiepusha nayo Ramadhan kadhalika atakiwa ajiepushe nayo fi ghairi Ramadhani lisaim. Naam. Tayib, japokuwa zaman kwa mujibu wa zama Ramadhani una khasais zake kwa mujibu wa ule wakati. Tayib, qal fala yarfuth. Nini maana rafath? Fala rafatha kama ilivyokuja katika haji, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fi alhajj. Arrafath wanasema alkalamu alfahish, alkalamu alfahish, yani ni maneno machafu. Sio umefunga alafu wewe unaongea maneno machafu, unatusi watu, unasengenya, unaongea lugha ambazo sizo. Wala yajhal, la yajhal ay la yaf'alu shay'an min af'ali ahli aljahli. La yajhal ay asifanye mambo kati ya mambo ambayo hufanywa na watu wajinga. Kama yapi? Kasiyahi, kama kupiga kelele, wasafahi, na mambo ya kijinga ya kipuuzi. Wewe umefunga alafu unakuwa unapiga piga kelele, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, fa idha kana yaumi sawmi ahadikum fala yaskhab. Kupiga makelele barabara, usikia mtu amfunga piga piga mayoyo makelele njiani. Tayib, qal wala yajhal wa in imru'un qatalahu au shatama. Lau kuna mtu amemtukana, mtu amekuchokoza, kutukana, akakutusi, au qatalahu, akakupiga, anza ushari, wala si qatala bimaana amekupiga panga, la, hata ngumi. Mru'un qatala au shatamahu falyaqul inni saimun marratayn, asema mimi nimefunga, inni saimun, inni saimun, mimi nimefunga. Mtu amekuanzia ushari, amekutusi, amekusukuma, na wewe si mlipize. Mimi nimefunga, kama wewe hujafunga ni wewe. Walladhi nafsi biyadihi, tutaenda haraka haraka kidogo ili tuweze kustafidi akthar insha Allah. Walladhi nafsi biyadihi la khalufu, na katika riwaya la khuluf, au katika yani bimaana yuqra khaluf au khuluf au khaluf, yuqra kilahuma sahiha kama dhakara dhalika Ibn Hajar wa ghairihim katika imma. La khalufu fami saim au khulufu fami saim. Khalufu au khuluf ni ile harufu mbaya inayotoka katika kinywa cha yule ambaye aliyefunga. Ile harufu mbaya inayotoka katika kinywa cha yule aliyefunga. Atyabun inda Allahi min rihi almisk, ni yenye kupendeza zaidi mbele ya Allah hata kuliko harufu ya miski. Al-Allama Ibn Hajar katika sharhi al-hadithi au hii kalima alitaja zaidi ya wujuhun karibu 10. Kwa nini imekuwaje kwamba au maana ya khalufu fami saim kwamba ni atyabun inda Allah min rihi almisk?
Katika kauli zilizotajwa wasema ya kwamba yani ibada siku ya Kiyama, kila ibada ina harufu, kila ibada ina harufu, kullu ibada lahu raiha, lakin yatafawaqu alaiha raihatu siyam, itaizidi ile harufu ya nini? Ya saumu. Ile harufu ya saumu itazidi ibada zote siku ya Kiyama. Lidhalika qal la khalufu fami saimi atyabun inda Allah. Na kuna kauli kwamba ile harufu yenyewe inanukia zaidi mbele ya malaika min rihi almisk. Kama ilivyokuja yati shahidi yawm alqiyama al-lawnu lawnu ad-dam war-rihu rihu almisk. Shahidi anakuja siku ya Kiyama, jeraha lake linatiririka damu, mwaiona damu hii, lakini harufu ya nini? Ya miski. Leo ukiumia jeraha likikaa siku mbili tatu kama halijatibiwa unafanya nini? Anatoa miski ama anatoa harufu mbaya? Lakini la shahid inda Allah au yawm alqiyama yafuhu raiha atyabu min rih madha? Min rih almisk, nanukia zaidi vizuri zaidi kuliko harufu ya miski. Na wa ghairiha katika maani. Falhasil ni kwamba harufu mbaya ya yule aliyefunga inapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya miski. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika sharhi hadha alhadith yaqul li'annaha nashi'atun ala ta'ati Allah. Kwa nini harufu ya mnukaji sigara inanuka vibaya na inachukiza na harufu ya aliyefunga inapendeza? Si ni harufu harufu tu, kwa sababu ya aliyefunga imejengeka katika taa, katika ibada, na ile mnukaji sigara katika maasi. Allahu musta'an. Tamam. Tayib, qal min rih almisk yatruku ta'amahu. Naam, qala khalufu anna alkhaluf aktharu thawaban. Kadhalika katika kauli kwamba khaluf, ile harufu mbaya ya aliyefunga thawabu zake ni zaidi min almiski almandubu ilayhi, ni katika maani aidha, ni kuliko ile harufu ya miski ambayo watu huipenda fil jumai wa majalisi dhikri, katika kupaka siku ya Ijumaa na vikao vya nini, vya dhikri. Na ndio tarjihi ya Imamu an-Nawawi katika zile aujuhi alladhi dhakarahu almusannif, hii ndio tarjihi ya Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Anasema harufu ya miski au khalufu, ile harufu yani thawabu zake yule aliyefunga anapata thawabu nyingi pamoja na ile harufu inayotoka kuliko ile miski ambayo watu huipenda kupaka siku za Ijumaa katika majalisi adh-dhikri. Tayeb, qala rahimahullah ta'ala, naam, fi hadha alhadith yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. As-saim, yule aliyefunga anaacha nini? Anaacha kula, anaacha chakula lakini hali. Kwa nini? Ta'atan lillah, taa lillah, hali hanywi, wa shahwatahu, na matamanio yake, na matamanio yake. Anaye mke wa halali lakini anajiweka kando na shahwa, shahwatahu. Na hii shahwa ndio aliyostadili man istadalla ya kwamba mwenye kutoka manii amdan fi nahari Ramadhan saumu yake ni batil, saumu yake ni batil. Waqad dhakarna katika sharh ya Bulugh al-Maram, baadhi ulama wanaona ya kwamba mwenye kutoka manii au akafanya mubashara kwa mwanamkewe katoka manii bila jimai, saumu yake ni sahiha, lakini qaulu al-jumhuri ni kwamba saumuhu batil. Jumhur wakastadili na hadithi hii au qauli nabii sallallahu alayhi wasallam yad'u ta'amahu au yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Anaacha chakula, anaacha kunywa, anaacha matamanio yake ya mkewe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Asiyamu li, saumu ni yangu mimi, ibada zote ni za nani? Ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah khassa siyama ilayhi au adafa siyama ilayhi? Kwa nini Allah amejinasibisha kwamba saumu ni yangu mimi na ibada zote ni zake? Yeye ndiye amefaradhisha na yeye ndiye anayemlipa yule anayefanya. Dhakara al-Allama Ibn Hajar aidha katika Fath al-Bari takriban Kauli 10, lakini naqaltu khamsa faqat kwa sababu lilwaqt, na laalla pengine sisome zote. Qala, asema anna as-sawma la yaqa'u fihi riya. Hii ni katika sababu ya Allah kujinasibisha saumu kwake, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, kwamba saum la yaqa'u fihi riya. Kauli ya pili nasema infarada biilmi miqdari thawabihi wa tadhifi hasanatihi. Kwanza kwamba saum la yaqa'u fihi riya. Ya pili asema infarada biilmi miqdari thawabihi, kwamba Allah peke yake ndiye anayejua nini? Anayejua malipo, thawabu anazomlipa yule aliyefunga na kumuongezea hasanat, kwamba ibada zote Allah ashatubainishia alhasanatu biashri amthalia, ukifanya jema moja unapata thawabu mara 10. Wallahu yudhaifu liman yasha illa as-sawm, illa nini? As-sawm. Saumu Allah ndiye anayejua. Lidhalika qala as-siyamu li wa ana ajzi bihi. Tayib, qila aidha annahu ahabbu al-ibadati ilayya, kwamba saumu ahab al-ibadat ilayya wal-mukhtara indi au al-mu'azzam indi, kwamba saumu ndiyo ibada bora, ahab ay afdal ibada anayoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahabbu al-ibadati ilayya. Qala as-siyam li wa ana ajzi bihi. Qila aidha, idafa hapa ni idafa tashrif wa ta'dhim. Kusema as-siyamu li ni idafa ya nini? Tashrifin wa ta'dhim. Kwamba ameichagua katika baina al-ibadat akajinasibisha kwayo kuitukuza ile saum, kwamba ameipa daraja ya hali ya juu. Tayib, qila anna al-istighnaa 'an at-ta'ami wash-sharabi wa ghayrihi min sifati ar-rabb jalla wa ala, kwamba kujiepusha na kutosheka na kula na kunywa, Allah hali zote hizi ni katika sifa za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akajinasibisha saumu hiyo kwamba mja wangu amejiepusha na yote yale ambayo ni katika sifa zangu mimi na hari ya saumu. Wa ghairiha min al-aqwali au al-awjuh alladhi dhukira, lakin al-waqt la yas'ana kama dhakartu lakum. طيب، والحسنة بعشر أمثالها. طيب، الصوم لي وأنا أجزي به، نا الحسنة بعشر أمثالها إلا الصيام، إلا الصيام isipokuwa saum, fa inna Allaha yajzi biha man yasha'u min ibadihi, ajri anazozijua yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Naam, tafadhali.
ثم قال رحمه الله: عن سهل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، لا يدخل منه أحد غيرهم. يقال: أين الصائمون؟ فيقومون، لا يدخل منه أحد غيرهم، فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد.
ثم ذكر رحمه الله تعالى حديث ya pili, حديث سهل ابن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، Mtume alayhi salatu wassalam asema inna fil janna baban yuqalu lahu ar-rayyan. Hii ni katika fadhila ya saum. Hakika kwenye janna kuna mlango, kuna mlango katika milango ya janna, kila ni ngapi? Thamaniyat abwab, sio? Tayib, kwa hivyo katika hii milango ya janna kuna mlango yuqalu lahu ar-rayyan, mlango huo unaitwa ar-rayyan, yadkhulu minhu as-saimun, wanaoingia katika mlango huo ni wale wenye kufunga pekee, siyami Ramadhan, 6 Shaaban, shahr llahi al-Muharram, siyami yawm al-ithnain wal khamis, hasa kwa wenye kufunga. Yuqalu au la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hakuna atakayeingia katika mlango huo isiyokuwa hao. Leo wangapi katika Uislamu hawafungi? Allahu musta'an. Wengine hujipangia safari za kusudi ili wasipate kufunga. Wengine akwambia iko Mombasa yeye Amezaliwa Somalia au amezaliwa wapi, mimi yeye ni msafiri. Sote ni wasafiri basi. Sote ni wasafiri, maana tuko katika ugenini, dunia ni wageni, sio? Tupita njia. Yaani wewe ushakaa miaka miwili, miaka mitatu, wewe bado ni mgeni tu. La yadkhul minhu ghayruhum. Yuqalu aina as-saimun, huitwa kaambiwa wako wapi wale wenye kufunga, yani ili waje waingie min hadha albab, waingie katika mlango huo. La yadkhul minhu ahadun ghayruhum fa idha dakhalu ughliqa falam yadkhul minhu ahad. Wakishaingia katika babu Rayyan, basi ule mlango unafungwa. Ule mlango unafungwa. Na hizi ndio VIP za kupigania hizi, si zile za hapa duniani. Umeitwa sijui kuna holi, waambia ma VIP waingia huku, au umealikwa kwa mkubwa fulani, haya mlango huu wa VIP. Mara ukiingia pale wasikia taa zimezima, nasikia joto, VIP hiyo kuna joto. Janna ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio mahali kwa watu kushindana, watu watafute hizo darajati alula min aljanna. Sallallahu alayhi wa lakum yarzuqana alfirdaus al'a wa yudkhilna bab arrayyan. Kwa hivyo la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum wa idha dakhalu ughliqa, wakiingia mlango unafungwa, falam yadkhul minhu ahad, hakuna yoyote atakayeingia katika mlango huo ila hawa waliotaja katika mlango huu. Na sifa yao ni kufanya nini, Sheikh? Shekhe, sifa ya hawa watakaoingia hapa ni sifa gani? Ni wenye kufunga baba, sawa? Ni wenye kufunga, wenye kufunga. Hakuna mengi ya kutaja hapa, ni wenye kufunga tu. Jitahidi kufunga. Siamu ya Ramadhani ni ya lazima, alafu na zile sunna zile ukawa unapigana na nafsi kidogo, unafunga. Naam, fadhali.
ثم قال رحمه الله: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أنفق زوجين في سبيل الله نودي من أبواب الجنة: يا عبد الله، هذا خير. فمن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة، ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد، ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان، ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة. فقال أبو بكر رضي الله عنه: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، ما على من دعي من تلك الأبواب من ضرورة، فهل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها؟ قال: نعم، وأرجو أن تكون منهم.
Allahu akbar. Allahumma ihshurna ma'ahum wa in lam na'mal bi'amalihim. Qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man anfaqa zawjayn ay anfaqa shay'ayn, mwenye kutoa vitu viwili, infaq vitu viwili, min ayi sinfaini, katika asnafi almali ambazo za aina moja. Anfaqa shay'aini au sinfaini min asnafi almali min naw'in wahid, mwenye kutoa vitu viwili, man anfaqa shay'ain, zawjaini, vitu viwili sawa, fi sabilillah. Sabilillah ma'ruf, yuqalu katika jihad, sabilillah au yuqalu ay katika jihad, au sabilillah katika nini, fi ay ta'a. Man sama yawman fi sabilillah, mwenye kufunga siku fi sabilillah, qila fi jihad, qila fi jihad. Na hii ndo ghaliba ya wingi kitu ikija fi sabilillah maqsud aljihad. Waqad yati kwa maana nyingine ikafasiriwa ay aamu min dhalik, katika taa lillahi azza wa jalla. Kwa hivyo mwenye kutoa vitu viwili fi sabilillah, nudiya min abwabil janna ya Abdallah, huitwa katika milango ya pepo, ha ewe mja wa Allah, hadha khairun, hii ni khair, hadha khair. Faman kana min ahli salat du'iya min babi salat, yule ambaye atakuwa yeye ni mtu wa sala, yani anahifadhi sala, anaswali sala tano fi waqtiha, na wanaume fi jamaa, la yudayyi sala, du'iya min babi sala, ataitwa kwenye mlango wa nini? Mlango wa sala.
Waman kana min ahli aljihad, na yule ambaye alikuwa ni katika watu wa jihad shar'i. Jihad hapa jihad shar'ia, si jihad ya khawarij, si jihad ya khawarij ya kupigana Waislamu kwa Waislamu au kupigana kutoka chini ya taa au pigana biduni idhni ya wali al-amr, biduni tahta raya, au kupigana chini ya raya ya dhimmia au unsuria au ya kikabila. Man qatala litakuna kalimatullah, hii ndio jihad, hiya al-ulia, aliyepigana ili neno la Allah liwe juu. Tayib, qal man kana min ahli al-jihad du'iya min babi al-jihad, wa man kana min ahli as-siyam du'iya min babi as-siyam, sio babi ar-rayyan. Angalia fadhila ya somo. Man kana min ahli siyam du'iya min babi ar-rayyan, si min babi siyam, min babi ar-rayyan. Mlango wa sala uitwaje? Uitwa babu sala, lakini mlango wa siyam babu ar-rayyan. Tayib, wa man kana min ahli sadaqa du'iya min babi sadaqa, na yoyote ambaye alikuwa katika yeye tabia yake ni kutoa sadaqati kwa wingi, iwe ni sadaqa za lazima au sadaqa za tatawuan, kwa sababu zaka pia ni sadaqa, sio? Naam. Faqala Abu Bakr radhiyallahu anhu bi abi anta wa ummi ya Rasul Allah. Maana yake hisi kiapo hii bi abi anta wa ummi, wanasema ulama fidaka abi, fidaka abi wa ummi ya Rasul Allah. Ukafikiri mkaambiwa haifai kuapa na chochote, mbona Mtume au Abu Bakar ameapa na Mtume? Maana ahlul bid'a wanaweza kuchukua mwanya hapa, sio? La, bi abi fidaka abi anta wa ummi ya Rasul, nipo tayari kumtoa fidia babangu na mamangu kwa ajili yako. Ma ala man du'iya min tilka alabwab min darura, kwamba yule ambaye atakayekuwa ameitwa katika mlango huo, ma ala man du'iya min tilka alabwab min darura, yani kuna dharura gani mpaka kuitwa mtu katika milango yote hii? Yani kuonesha kwamba ametaajab, na ni jambo ambalo alikuwa na hamu nalo. Nani aweza kuitwa katika milango yote hiyo? Huyu mtu ni mtu aina gani? Amefanya nini? Fahal yuda ahadun min tilka alabwabi kulliha, je, kuna mtu ambaye ataitwa katika milango yote, babu siyami, babu alhaji, babu zaka, babu, ataitwa katika milango yote hiyo? Qala na'am wa arju an takuna minhum. Allahu akbar. Abu Bakr Siddiq, na hii ni katika manaqib ya Abu Bakr radhiyallahu ta'ala, katika fadhail kwamba yeye ataitwa katika milango ya pepo yote thamani, alafu aje kidudu mtu aseme Abu Bakar yuko motoni, au aanze kumlaani Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala. Hebu jirehemu, jionee huruma Mwenyezi Mungu. Yani mtu anabashiriwa pepo, yuko ala wajhi al-ardhi anatembea, wewe unakuja unamkufurisha. Hal yuda ahadun min tilka al-abwab kulli? Qala na'am wa arju an takuna anta, an takuna minhum. Nataraji uwe katika wao utakaoitwa katika hadhihi al-abwab kulliha. Naam.
قال رحمه الله: عن أبي صالح الزيات أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به، والصيام جنة، وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم، والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك، للصائم فرحتان يفرحهما، إذا أفطر فرح، وإذا لقي ربه فرح بصومه.
طيب، حديثي ذكر ذلك حديث أبي صالح الزيات kwamba أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله قال الله. حديث يعني حديث القدسي، كل عمل ابن آدم له إلا الصيام، يعني له العشرة الحسنة بعشر أمثالها، ndio maana yake. Kila amal ya mwanadamu ni yake, bimaana tayari thawabu zishabainishwa zinajulikana. Alhasanatu bi'ashri Amthali. Illa siyam, isipokuwa saum, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Na tumeelezea katika hadithi ya kwanza maksudio au aujuhi zilizokuja katika maelezo ya maneno haya. Wasiyamu junna, kadhalika imetangulia. Wa idha kana yaumi sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni imru'un saim walladhi nafsu Muhammadun biyadihi la khulufu fami saimi atyabun inda Allahi min rihi almisk. Thumma qala lisaimi farhatani yafrahuhuma, aliyefunga kuna furaha mbili anafurahi nazo. Furaha ya kwanza, idha aftara fariha. Qila aftara bimaana idha aftara min yaumihi, ile siku amemaliza saumu, amekalia tende pale, sio juisi, kababu, sambusa, sio tafrah. Waqila yafrahu bisalati al-Eid, maliza siku ya Eid ile, si unafurahi bwana? Aiwa, ni katika siku za furaha, furaha mubaha. Na wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, kadhalika akikutana na Mola wake hufurahi kwa ile saumu yake, yani kwa zile ajri ni yale malipo ambayo Allah tabaraka wa taala aliyomwandalia yule mwenye kufunga. Naam.